Itarudi. Jinsi utukufu wa Mungu kupitia kwa Yesu utarudi, tabia ya Mungu itajengwa ndani yetu kupitia kwa Yesu. Vile vile utawala tulioupoteza pia utafanya nini? Utarejeshwa. Maana Yesu alipokufa alinyang'anya shetani utawala, na ukinyang'anya mtu utawala ni kana kwamba umemharibu. Na si utawala peke yake, wale watakaokubali Yesu kwa sababu ya kitendo cha msalaba, hawa wote pia hawatakuwa wa shetani sasa, watatoka kwa jela la shetani na wataitwa wana wa nani? Wa Mungu. So kwa njia hiyo ameharibiwa, mipango imeharibiwa, utawala umeharibiwa, madai yake yakaharibiwa. Na wakati huo msalabani ndio hata malaika wa mbinguni ambao walikuwa na mashaka fulani, je, ni Mungu ako sawa ama ni shetani ako sawa? Mnakumbuka tukisoma neno hilo, si ndio? Hayo mashaka yaliondolewa wapi? Msalabani. So kwa njia hiyo shetani akaharibiwa. Alikuwa na uwezo wa kuenda kwa the councils of God, kwa baraza za Mungu kuwakilisha dunia hii, lakini Yesu alipokufa msalabani, shetani hakukubaliwa katika baraza hizo, maana sasa alikoma kuwa mkuu wa dunia hii. Amina, watu wa Mungu. Huo muhtasari unaweza kukusaidia kuelewa jambo hapo, ni sawa? So kwa njia hiyo ndio shetani aliharibiwa, na hata kama anaishi, anaishi tu ili siku za mwisho za hukumu zake, hukumu yake ifanye nini? Ifike, lakini tayari ni kiumbe kilichoharibiwa. He is already destroyed through the death of Jesus. Yani kama kusema the death of Jesus, kifo cha Yesu ndio signature, ndio seal, muhuri unaosema hakika utakufa na hakika mwanadamu nimefanya nini? Nimemkomboa. So of course alihukumiwa mapema ya kwamba atakufa na Mungu hakudanganya. Lakini the cross ni kama ni hakikisho kwetu ya kwamba Satan indeed must die forever. Ni sawa? Na mwanadamu atakayekubali Yesu ataokolewa milele. Amina, watu wa Mungu. So nimesema haya kama utangulizi wa kuunganisha mahali ambapo tumetoka. Kumbuka bado somo ni la nini? Patakatifu. Sasa ningetaka kuingia, sasa tuingie kwa lugha ya hekalu katika mpango wa wokovu. Maana tumeona wokovu ni kupitia kwa Yesu Kristo ambaye ni uzao wa mwanamke. Kama tuko pamoja sema amina hapo.
Amina.
Ni Yesu kupitia uzao wa mwanamke. So sasa tunataka kuangalia, ndio tumeona ni Yesu atamwangamiza shetani. Lakini je, Adamu na Hawa, wanadamu wa kwanza, je, walionyeshwa mpango huu utakuwa vipi? Mpango huu wa kumwokoa mwanadamu kupitia kwa Yesu Kristo, je, walionyeshwa na walionyeshwa vipi ya kwamba mpango huu utaendelea hivi na hivi ili Adamu na Hawa na vizazi vyenu vikombolewe? Was it revealed to them how the plan of salvation will be? Je, walionyeshwa itakuwa vipi? Hilo ndilo jambo ningetaka katika somo hili tulifahamu vizuri kabisa. Na kabla nifike hapo, nimekumbuka swali ningetaka kuuliza. Mpango huu wa wokovu ya kwamba Yesu Kristo atakufa na kumharibu shetani, je, ni mpango ulitokea wakati walikula tunda ama kabla wale tunda? Mpango huu ya kwamba wa ukombozi, ya kwamba Yesu atakufa kwa niaba ya mwanadamu na kumharibu shetani. Mnanipata vizuri? Je, huo mpango, that whole plan ya kwamba yes, Yesu ni Mungu, atakuwa mwanadamu, baadaye atakufa msalabani, atakuwa amemwangamiza shetani na amekomboa mwanadamu. Huo mpango wote na vile ulifanyika ulikuwa kabla mwanadamu kufanya dhambi ama baada tu ya yeye kufanya dhambi, ama hiyo siku hiyo hiyo aliyokula tunda? Je, wakati huo ndio Mungu alipanga akasema Yesu anaenda kufa?
Yesu alikuwa ameshapanga.
Kwa kabla. Alikuwa ameshapanga.
When was this plan conceived?
Before.
Wakati wa uumbaji.
Sababu yeye ni Alpha na Omega, mwanzo na mwisho.
Na ningekuuliza pengine kwa Kiingereza, Was it an emergency kwa Mungu ya kwamba
No.
No.
haya ajali ilikuwa an accident?
Hakuna.
I think that's the right word. Was it an accident ilitokea ghafla na Mungu akasema aya, ajali imetokea.
No, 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 no.
So saa hizo hizo akapanga vile anashughulikia ajali.
Hapana.
Hapana. Alikuwa na habari.
Mungu alikuwa ameshapanga.
When was the plan of salvation conceived? Mpango wa wokovu ulifumbuliwa wakati gani? Baada ya dhambi kufanyika ama kabla ya Adamu na Hawa kufanya dhambi?
Kabla.
Kabla.
Before sema kabla kuumba ama wakati
Tetea hoja yenu ninapo.
Nasema
wa kuumba ama wakati gani?
Sina shida na uumbaji, ninasema kabla ale tunda ama baada tu ya yeye kula tunda.
Kabla.
Huo ndio wakati mpango wa wokovu uliwekwa.
Kabla.
kabla.
Kila mtu atetee.
Kitabu cha John, First John, sorry, John chapter 1 verse 1.
Ndugu anasema Yohana 1:1, hapo mwanzo nalo neno nalo neno lilikuwa ni Mungu.
Kulikuwa na neno, ilikuwako na Mungu, ilikuwa ni Mungu.
Neno lilikuwa ni Mungu, alafu twende John 3:16.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
That he gave his only begotten perish.
So tunakuta kwamba si tumesema Mungu ni Yesu ni Mungu, kumaanisha hata in the beginning, kabla hiyo dunia iumbwe, tayari Yesu alikuwa.
Yesu alikuwa.
Na tukikuja John 3:16 tunaona kwamba ilikuwa imepangwa ya kwamba atakuja kukomboa binadamu ambao watakaomwamini watasaidika ama wataokoka. So ni kama ilikuwa mpango tayari before hata man commit sin.
Yeah, ni sawa, ingawa hizo aya hazijaonyesha ni wakati gani, zimeonyesha ni mpango ya kwamba Yesu atakufa, Mungu atamtoa, na Yesu ndiye alikuwa tangu mwanzo, lakini ni wakati gani huo mpango uliwekwa?
The plan of ya wakati gani
Kuna
Huo ambao ameusoma. So ametufungulia mahali, lakini ni wakati gani huo mpango uliwekwa?
Yesu alikuwa, lakini wakati gani?
in the kitabu sijui ni ya Romans nasema the Lamb of God slain from the foundation of the world.
So aya ambayo anaisoma ni aya ya Ufunuo 13:8. Ufunuo 13:8 ninaisoma, na kumbuka tutakuwa tunajibu swali hivyo na kumaliza sehemu hiyo. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Tangu
Kwa hivyo mwana kondoo ambaye ni Yesu, kulingana na aya hiyo, alichinjwa, alisulubiwa kabla misingi ya dunia.
kuwekwa misingi ya dunia.
Ingawa alisulubiwa AD 31, hiyo aya inamaanisha ya kwamba kwa njia ya mapema, mpango ni kwamba tayari alikufa milele, yani mapema samani.
Milele.
Alikufa mapema hata kabla dunia kufanya nini?
Kuumbwa.
Kuumbwa. Lakini tendo lenyewe la yeye kuwekwa msalabani likawa AD 31. So tunaweza sema he died by faith.
31.
Alikufa kwa imani ya kwamba siku moja kitendo kitafanyika. Ninaharakisha kwa sababu ya muda. Petro wa kwanza 1, Petro wa kwanza 1. Hizo aya mziandike, za muhimu sana kuelewa wokovu wako. Petro, nimesema Petro ngapi?
Wa kwanza
Wa kwanza 1 kuanzia aya ya 18. Inasema hivi: nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. 19, bali kwa damu ya thamani. Mnashika hilo jambo? Mlikombolewa kwa damu ya thamani kama ya nani?
Ni Kristo.
Soma na mimi, kama ya isemi Kristo.
ya Kristo
Mnasoma Kiingereza ama nini? Kama ya mwana kondoo.
kama ya damu
Kiswahili nasema hivyo, asiye na ila, asiye na mawaa na waa, yaani ya Kristo. 20, naye amejulikana kweli tangu zamani. Nani amejulikana? Mwana kondoo.
yeye mwana kondoo.
Mwana kondoo Yesu amejulikana tangu zamani.
Yes. Kabla.
Kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu. So ni mpango uliowekwa kabla misingi ya dunia, lakini ukafunuliwa baadaye. Sikiza hii sasa, naruka sehemu kidogo nisome hapa. From the beginning,
Mwanzo.
God and Christ knew the apostasy of Satan. Hebu tulia hapo kidogo.
Umejua?
Kabla nifike kwa mpango wa wokovu, shetani kabla afanye nini? Aanguke mbinguni.
Ulikuwa umejua?
Tayari Mungu alijua ya kwamba siku moja ataanguka.
Alijua.
Mnajua tabia ya Mungu hakuzuii, anaacha utumie freedom yako ya choice, uhuru wako wa kuchagua. Lakini Mungu alijua. Mungu ni wa ajabu, alijua ataanguka in heaven. Sikiza. He knew of the apostasy of Satan and of the fall of man. Hey, tangu lini? Mwanzo.
Misingi ya ulimwengu.
Tangu mwanzo alijua mwanadamu ataanguka. And the fall of man through the deceptive power of the apostate or Satan. God did not ordain that sin should exist, but he foresaw its existence. Hakupanga dhambi iwe, lakini aliona dhambi itakuwa, itakuja, itakuwa. And made provision to meet the terrible emergency. Kwa hivyo kabla ije akatengeneza mpango. Ndio inaitwa provision. Akatengeneza mpango kabla emergency hiyo itokee.
Kabla mafuriko ifike.
Then inaleta ile ndugu ulisoma uliweka vizuri, ndio hii sasa.
Imagine.
So great was his love for the world. Wakati gani upendo ulikuwa? Tangu zamani. That he covenanted to give his only begotten son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting. So hiyo aya inaingia, na hiyo aya ya John 3:16 ni wakati kuonyesha, lakini hiyo aya yenyewe ina fit tangu misingi ya ulimwengu. Hata kabla misingi ya ulimwengu, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake kabla misingi ya ulimwengu. Tuko pamoja? So jambo ni hili, how will the plan of salvation operate? Sasa tumejua ilibuniwa kabla misingi ya dunia. Amina. Sasa huu mpango wa wokovu utakuwa style gani? Unajua Adam anapoambiwa Yesu atakufa, kwanza aliambiwa kwa hiyo lugha ya kwamba uzao wa mwanamke. Mwisho Adam alielewa ni nini, lakini alikuwa anajiuliza pengine mimi na hii haijaandikwa kwa Biblia, haya ni mawazo yangu kidogo. Adam alikuwa anajiuliza, atakufa. Alo watu wa Mungu, kukufa ndio nini? Kwa sababu katika vocabulary ya Adam hakuwahi kujua kuna kitu kinaitwa
Kifo.
Aliposikia Mungu alisema utakufa hakika, alijua ni kufa milele, lakini hakuwahi kuona kifo kinaonekana vipi. Sasa wacha niwaambie kitu cha kwanza kabla hata tufike kwa ile ya wokovu vile ilikuwa. Vile alifanya tu dhambi hivi, kuna mambo yalianza kubadilika. Mambo yalianza kubadilika. Jambo la kwanza, wacha niende, ndio nitakuja hilo lingine nitaka kusoma. Genesis chapter 3, Mwanzo 3. Adam akaona miujiza hajawahi, si hata miujiza, mambo ya ajabu ambayo hajawahi kuyaona. Genesis Mwanzo 3:20 kuanzia 20. Mwanzo 3 kuanzia 20. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, na kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. 21. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Ngozi.
Wao kwanza walijifanyia mavazi gani? Ya matawi.
Matawi.
Mavazi ya matawi yanasimamia matendo ya mwanadamu kujipea haki. Maana walipofanya dhambi walipoteza haki. Wacha niwaambie mbona nimesema hivyo. Katika 1 John 5:21 inasema all sin is unrighteousness. No, sorry, inasema all unrighteousness is sin. Yaani kutofanya haki ni dhambi. So walipofanya dhambi walipoteza haki.
Watu wa Mungu, mnanipata vizuri? They lost righteousness. Kwa hivyo awali tuliposema walivaa vazi la nuru, vazi la utukufu, vazi la heshima, ni sawa pia na kusema vazi la haki, a garment of righteousness. Mnanipata lakini? Ama mmechoka?
Hapana.
Mnanipata vizuri? Alivaa vazi la haki. Alipofanya dhambi, hilo vazi lilimuondoka.
Muondoka.
Lilipomwondoka, akajaribu kwa nguvu za mwanadamu kufunika uchi wake na akatumia matawi. So matawi yanasimamia matendo ya mwanadamu yanayojaribu kufunika dhambi ili mwanadamu ajihesabie haki.
Leaves.
Uchafu uko ndani ya moyo, lakini unasema ya kwamba wacha tu, bora nimeenda kanisani na niende sabato ilivyo amri ya Biblia, bora niende nihakikishe nimebeba Biblia, nimeimba, nimehubiri, angalau ninaweza hesabiwa haki. Hayo ni matawi. So Mungu akaja akasema, hili vazi halifai mwanadamu, and we must do something. Lazima mimi Mungu nifanye jambo. Biblia inasema Mungu akawavika vazi la ngozi. Hii ngozi ilitoka wapi?
Kwa mwana kondoo.
Hii ngozi ilitoka wapi?
Mimi naona Amina.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Hii ngozi ilitoka wapi?
Lazima kuna mnyama alitolewa hiyo ngozi.
Hauwezi pata ngozi bila kuchinja mnyama. Na hapa ndio somo la patakatifu linaanza. Amina, watu wa Mungu. Hapa ndio somo la hekalu linaanzia. Halianzii Musa kujenga hekalu, hapana. Linaanzia mambo fulani yaliyoanza kabla hekalu yenyewe fanye nini? Ijengwe. In fact, ninaweza sema patakatifu pa kwanza palikuwa Edeni. The first sanctuary must have been in Eden. Maana ni katika Edeni Mungu alikaa pamoja na Adamu na nani? Na Hawa. Amina, watu wa Mungu. Mnakumbuka Biblia ikisema ati kila jioni Mungu alikuwa anakuja na anawasiliana na wao. Alikuwa anakuja na anakaa pamoja na wao. Na hekalu Musa alipoambiwa wakati wake ajenga, aliambiwa jenga patakatifu ili Mungu akae pamoja nani. Sijui kama mnanifuata. So kule Edeni tunaona sanctuary ya aina yake, kwa sababu lazima mnyama alitafutwa, na huyo mnyama alipotafutwa akachinjwa. Sasa shikilia hapo kidogo. Adamu alifikiriaje? Mnaonaje Adamu? How are the emotions, hisia za Adamu zikoaje wakati anaona mnyama akiletwa? Sijui vile ilifanyika, kisu kilitoka wapi, siwezi nikajibu, lakini habari ni kwamba lazima mnyama alifanya nini? Alikufa. Na alipokufa, Mungu akachukua lile vazi la ngozi linalosimamia vazi la haki ya Mungu na akafunika uchi wao. Lakini tuko pale bado. Adamu hisia zake zilikuwa vipi wakati mnyama anachinjwa?
Alihuzunika sana.
Watu wa Mungu, alihuzunika sana. Hakuwahi kujua kitu kinaitwa kifo, lakini alipoona damu ikitoka na ikitiririka, Adamu ndani yake akasema, alikumbuka tu akasema, haya ni matokeo ya nini? Dhambi. Na si dhambi ya mwingine, dhambi ambayo mimi na mke huyu wangu tumeifanya. Sikiza hapa vizuri. It is at that point tunasoma zaidi ya yale maandishi unayaangalia tu hivyo, tunaelewa ya kwamba hisia hizo zilimchukua Adamu na Hawa kiwango ya kwamba tayari walianza kusema dhambi ni kitu kibaya. Na kwa sababu ni kibaya, wakaamua ndani ya moyo wao, hatutataka dhambi tena. We cannot stay to look at such things happening. Yaani wakiona damu ikifanya nini? Ikimwagika.
So niwaulize swali, Adamu na Hawa walitubu ama hawakutubu?
Walijutia dhambi.
Maana repentance is sorrow for sin and turning away from it. Walihuzunikia hiyo dhambi walipoona damu ya kwanza ikifanya nini? Ikimwagika. Sasa nishikilie hapa. That was the first sacrifice iliwahi kupeanwa. Hiyo ndio sadaka ya kwanza iliwahi kupeanwa, ile ambayo damu kabisa inaonekana ikimwagika. Ilikuwa sadaka ya mwana kondoo ambaye akifa itamwezesha Adamu na Hawa kuhesabiwa haki ambayo walikuwa wameipoteza. Watu wa Mungu hamkunielewa. Sikiza tena. Mwana kondoo yule alikuwa sadaka ya kwanza ambayo damu ikimwagika itawezesha Adamu na Hawa wavikwe vazi la haki ambalo walilipoteza kwa sababu ya dhambi. So kwa njia nyingine, watu wa Mungu, ni kwamba vazi lile, mwanakondoo yule kuchinjwa na wapate vazi, ilikuwa ni tumaini la wokovu kwa Adamu na Hawa. Their only hope was on the lamb that died ili wapate vazi la haki. Amina watu wa Mungu, Bwana asifiwe. So kila ambacho wanaonyeshwa hapa sasa, sikiza vizuri, Adamu na Hawa wanaanza kuonyeshwa mpango wa wokovu kupitia kwa sadaka ya mwana kondoo. Wanaambiwa Adamu, sikiza, tumesema Yesu atamwangamiza shetani, lakini itafanyika hivi na hivi. Mwana kondoo anachinjwa, damu inamwagika, na damu hiyo ukiikubali kwa imani unaokolewa. Amina watu wa Mungu.
Amen.
Kukaanza kuwa na the first sacrifice kule Edeni. Na wacha niongeze jambo. Hilo peke yake ndio lilishtua Adamu. Wacha niwaambie kitu kingine kilimshtua. Hii nilitoa kwa roho ya unabii, so nitawasomea hiyo. Muendelee kutafuta mengine kwingine. Nataka kuwasomea sehemu nyingine hapa. Wacha niwasomee quotation nyingine hapa. Nikaiweka wapi? Aha. Mumehuzunika kama Adamu na Hawa. So,
Tumeanza kuzoea.
watu wa Mungu, ni wakati gani, sikiza, nataka kusoma hii statement. Ni wakati gani uchungu na machozi yanakuwa mazito? Ni wakati mtu ni mgonjwa ama wakati amekufa?
Manjo.
Ni wakati umekosewa ama wakati mtu wa jamaa yako amekufa? Ni wakati gani kuna uzito sana kwa moyo na kilio cha uchungu mkubwa?
Ati mtu afuire.
Wakati mtu amekufa.
Ukifanya comparison ya mbili, ni wakati mtu amekufa.
Afuire.
So wacha niwaulize, mnajua ile hali ya kulia wakati umekufa? Shikilia hapo. Conflict and Courage, kitabu kinaitwa hivyo, Conflict and Courage, kinasema hivi. Conflict and Courage, samahani ukurasa sijautoa, ni sawa, ni chapter 16, inasema hivi: As Adam witnessed the first signs of decay in the falling leaf and drooping flowers. Shikilia hapo. Ati Adamu aliona nini?
Matawi
Alipoona matawi ya kwanza kwanza yameoza na yakaanguka, na akaona pia maua yakianguka. Mnajua alisikiaje? Ngoja kwanza, nyinyi huwa mnasikia chochote?
hakuna.
Ni kawaida?
Ah ah.
Kawaida. Ndio yale matawi yamejaa yamekufa, yako kwa nyasi kule.
Right.
Lakini sikiza hapa kidogo. Adamu alipoona alishtuka, maana kwa maisha yake hakujua kitu kinaitwa kifo. Ameona mwanakondoo, amehuzunika. Tena kidogo anaona matawi ndio haya yanaanguka, maua yanaanguka. Adamu alishtuka, hakuwahi kuona habari kama hizo. Mungu hakuumba dunia ambayo matawi yalikuwa yanaanguka na maua yanafanya nini? Yanaanguka. Sasa sikiza, alipoona he mourned. Tafsiri he mourned.
More deeply.
Aliomboleza.
Sikiza, aliomboleza more deeply than men now mourn over their dead.
Matawi tu.
Aliomboleza sana sana zaidi hata kuliko vile sisi tunaomboleza
Zaidi.
Aliyekufa.
waliokufa.
Poteza ndugu zetu.
Na bibi yake yeye hata hakushtuka.
Msiwe na maswali mengi, watu wa Mungu.
Yeye alikuwa responsible.
Jambo nataka mwelewe ya kwamba haikukuwa rahisi kwa Adamu na Hawa kuona mwana kondoo akifanya nini?
Akichinjwa.
Lakini kwa sababu mengi tutaangalia kuhusu habari za mwana kondoo, nataka uelewe somo la hekalu linaanza na habari za a sacrifice ambaye anaitwa mwana kondoo.
Kondoo.
Sasa haraka haraka kidogo, sasa hapa naenda haraka. Baada ya hii, Adamu na Hawa wakafunzwa ya kwamba fundisha watoto wenu pia, mtakapobarikiwa na watoto wafundishe ya kwamba tumaini lao ni kwa mwana kondoo aondoaye dhambi za ulimwengu.
Ulimwengu.
So kwa lugha nyingine ni hii ya kwamba eleza Abel, eleza Seth, eleza Kain ya kwamba, maana ni walikuwa watoto wao wa kwanza, waeleze ya kwamba wanapo hata tuweke Seth kando kwanza, Abel alikuwa wa kwanza na Kain, wakawaambia waeleze jinsi wanatoa sadaka, maana sadaka ndio italeta uwepo wa Mungu na wao. Mara nyingi wakati wamefanya dhambi, maana walikuwa wamehesabiwa kuwa wa dhambi. Sasa elewa watu wa Mungu, ndio maana sura ya 4 ya Mwanzo tunakutana na hadithi ya Abel na Kain wakitoa kitu gani? Sadaka. Mnajua ilikuwa sadaka gani? Ilikuwa ni sadaka ya msamaha wa dhambi, a sin offering.
Wa
So wamefika pale, nauliza swali, hii sadaka waliambiwa wajenge nini? Waliambiwa wajenge madhabahu.
madhabahu
Wakati huo pengine walikuwa wanatumia mawe. Mnanipata vizuri? Walikuwa wanapanga mawe vizuri, wanapanga mawe, wanapanga mawe, alafu mwana kondoo anafanya nini?
naekelewa
Anaekelewa hapa juu. Wanachinja mwana kondoo. Mna hiyo picha? Wanachinja mwana kondoo ili wapate msamaha wa dhambi. Swali ni, mwana kondoo huyu peke yake bila kuchinjwa angewasamehe dhambi?
tawe
Walifundishwa ya kwamba hakikisha huyu mwana kondoo amechinjwa kuwe na damu, na kupitia kwa hiyo damu, wacha niseme hivi, mkiwa na imani, hao ni Adam, samani Abel na Kain wanafundishwa na wazazi, mkiwa na imani kwa hiyo damu ya kwamba inaweza wasamehe dhambi, basi mumesamehe.
hewa.
Sasa sikiza, Abel akaleta mwana kondoo, Kain akaleta nini?
Mboga mboga.
Akaleta mboga, majani ya kondeni, ya shambani. Swali, je, wote waliweka madhabahu?
Ndio.
Ndio.
Ndio,
Wote walikuja kwa ibada hii ya Mungu?
Ndio.
ndio,
Je, wote walitoa sadaka?
Ndio.
ndio.
Mbona ya Abeli ikakubalika, ya Kaini ikakataliwa?
Hakupata maagizo.
Hiyo nyingine haikuwa na damu ya kumwagika.
Hii ingine ya Kaini haikukuwa na ishara ya msamaha, haikukuwa na damu.
Haikuwa na damu. Mama.
Waibrania 9:22 nasema without the shedding of blood there is no remission. Bila umwagaji wa damu hakuna nini? Msamaha. Hii huwa tunaulizana tu kwa kupita haraka tu. Sasa mlitaka Kaini afanye nini? Na alikuwa na mazao. Hiyo ndio sadaka ako nayo. Si mnasema kwa kanisa,
Kuja na nyoko nayo.
toa ndugu, toa ndugu, kile ulicho nacho wewe
Toa dada Bwana anakuona mpaka moyo.
mpaka moyoni mwako. So si ndugu kuja na kile ulicho na.
Nacho.
So alikuwa na majani. So mlitaka atoe kondoo wapi?
Exchange.
Ilikuwa napata tu.
Kulikuwa na uwezekano wa kusema, ndugu, wewe unajua baba na mama walitufundisha Ya kwamba msamaha ni kupitia kwa damu.
Bana trade. Kwa damu
Kwa damu. Si ungenisaidia
Kondoo mmoja na kupe maiti.
kondoo mmoja, tutaona vile tunafanya hayo maneno ili nami nionyeshe ya kwamba nimekubali Yesu aliyetabiriwa kupitia kwa mwana kondoo. Kumbuka huyu mwana kondoo ni utabiri wa Yesu atakayefanya nini? Atakayekuja. So wakiweka imani kwa damu ya mwana kondoo ni sawa na imani kwa Yesu atakayekufa kwa ajili ya msamaha wa dhambi zao.
zao,
So alikuwa na other options. Sitaki kuingia hiyo sana. Alikuwa na uwezo. Hata alikuwa na uwezo tu wa kusema, ndugu, kama huwezi nipea mwana kondoo kitu fanye, si ukichinja huyu leta hiyo damu ninyunyize kwa sadaka ya.
Tushe.
Bora damu tu ingeonekana, ilikuwa ishara ya kukubali Kristo. Hamjui kwa hekalu hata sadaka za nini zilipeanwa? Sadaka za mboga mboga zilipeanwa. Wheat offering zilipeanwa. Kuna watu hawakuwa, wale maskini waliambiwa leta ngano.
lakini wanaomba damu.
Leta ngano. Na Mungu alikubali hizo sadaka. Tutaona vile walifanya. Lakini najua hiyo imefanya wengine wanasema msiseme tu ati ni shida ilikuwa damu. Mnanipata vizuri? Watafiti wengine wanasema shida hapa hata si issue ya damu sana. Wengine wanasema ya kwamba uwezekano ni kwamba Mungu baada angekubali, kama angeweka imani ya kwamba hii sadaka inasimamia Yesu, uwezekano huko Mungu angekubali. Lakini shida ilikuwa moyo wa Kaini, haukuabudu Mungu kwa kweli na kwa roho.
Moyo wake.
Ni kama ilikuwa sadaka ya kusukuma. Hakukuwa na ile imani ambayo alihitaji ya ibada ya kweli na ya roho. So hilo ni somo la siku nyingine. So jambo nitaka muelewe, hekalu sasa, jambo la patakatifu tunaliona kwamba katika habari za patakatifu, ili Mungu awe pamoja nasi, lazima imani yetu iwe kwa mwana kondoo aondoaye dhambi za ulimwengu. Na kwa hivyo sanctuary ikaanza kwa madhabahu tu. Wanajenga madhabahu, unaweka mwana kondoo, unatoa damu, unaamini, na ukishaamini unasamehewa. Amina watu wa Mungu. Ilikuwa rahisi hivyo. Abeli akaamini. Abrahamu akaamini. Mnakumbuka akichukua mwana wake wa pekee, lakini akaambiwa tumeona, ninaona unamcha Mungu, wachana na mwana wako wa pekee, angalia nyuma. Na alipoangalia nyuma akaona nani? Mwana kondoo. Ibrahimu akaamini ya kwamba hakika ni katika mwana kondoo ninaweza nikapata tumaini la wokovu na msamaha wa dhambi. Hiyo ni sanctuary message inaendelea sasa. Ni mpango wa wokovu. Walionyeshwa kwa njia hiyo, walionyeshwa kupitia kwa kutoa sadaka za wana kondoo ama wanyama fulani fulani jinsi walivyoagizwa. Wacha nisonge kidogo. Manabii waliamini pia kama Yeremia ya kwamba tuendelee kutoa wana kondoo, ama waliamini mambo ya hekalu. Yeremia 17:12, hebu tusome hiyo kidogo tunapoendelea. Yeremia 17:12. Yeremia 17:12. Yeremia 17:12. Kiti cha enzi cha utukufu. Hii ningeisoma baadaye, nimekosea kwa hiyo aya sahihi, lakini wacha tu nisome. Kiti cha enzi cha utukufu kilichowekwa juu tangu mwanzo ndicho mahali patakatifu petu. Hiyo itakuja baadaye. So samahani, sikutaka hiyo aya sasa hivi. Pole sana. So watu wa Mungu, tuangalie hapa, tuko pamoja. Madhabahu haya walikuwa wanayaweka. Na kuna jambo waliambiwa kabla tufike mambo ya hekalu ile ambayo ilikuwa jengo, kuna jambo walikatazwa kuhusu madhabahu. Huo mnasoma amri 10 zinapatikana wapi?
Exodus 20
Hebu tuende pale tuone.
na Deuteronomy.
Exodus
20.
Hebu tuende pale. Tuko pale Exodus 20. Exodus 20. Huwa mnasoma amri 10 na huwa mnamalizia, mkimaliza kwamba usitamani na mnafunga hicho kitabu.
Funga mzee.
Wangapi wamewahi kwenda zaidi ya amri 10 wakasoma huko chini? Kulikuwa na amri zingine. Kulikuwa na amri nyingi kuliko 10. Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Hiyo mmeshangaa eh? Kulikuwa na amri zaidi ya 10. Haya. Hiyo usijichanganye, lakini jua kuna amri 10, lakini kuna zingine zaidi ya 10.
Ya 10.
Anzia 22. Nasema hivi. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni. Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie. Sababu hiyo ni amri inaendelea kufafanua. Anasema niliwaambia, lakini sasa sikiza amri zingine. Utanifanyia madhabahu ya udongo. Umeshika hilo? Ati mtatengeneza nini? Madhabahu ya udongo. Niko wapi hapo? Nawe utatoa dhabihu sadaka zako juu yake. Kwa hivyo Mungu pia hata katika amri akawakumbusha ya kwamba mtatoa sadaka juu ya madhabahu. Wacha niendelee kusoma. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako, kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujulia na kukubarikia. Amina, watu wa Mungu kwanza. Kumbe habari hizi za kutoa sadaka ziliendelea ili Mungu awe pamoja na watu wake. Kumbuka anaongea na kina nani hapa katika Kutoka 20? Waisraeli. Anaeleza Waisraeli ya kwamba mtaendelea kutoa sadaka. So wacha niwaulize, Adamu na Hawa walishiriki katika ibada ya sadaka?
Ndio.
Abeli, Abrahamu, Yakobo, Isaka, Israeli, ndio hawa wanaambiwa watengeneze hayo madhabahu.
Ndio. Naam.
Lakini kuna mambo yameongezwa. 25. Nawe ukinifanyia madhabahu ya mawe, hutaijenga ya mawe yaliyochongwa. Usiweke ya mawe yaliyofanya nini? Yaliyochongwa. Hiyo ni amri. Kwa kuwa ukiwa wewe umetumia chombo chako katika kuichonga, umeitia unajisi. Hey, Bwana asifiwe. Walipewa instructions ama hawakupewa?
Walipewa.
Kwa hivyo Mungu katika ibada zake, the instructions are very specific. Ukianza kuchonga haya mawe, utakuwa umeleta kazi ya mikono yako katika sadaka. Sadaka ni ibada, katika ibada. So Mungu hakutaka kitu inaitwa human device, mambo ya kibinadamu katika hizo sadaka. Alikuwa na specific instructions, maagizo maalum ambayo lazima yangefuatwa. Ninaelekea mahali ili niwaonyeshe jinsi katika somo hili bado la patakatifu pia Mungu ako na maagizo very specific jinsi mpango wa wokovu utakuwa. Na huu mpango wa wokovu si kwa mkono wa mwanadamu. Ndiye akasema hata msichonge hayo mawe, maana itakuwa najisi. 26 ndio nataka sana na ndio ya mwisho. Tena hutapanda kwenda madhabahuni kwangu kwa daraja, uchi wako usidhihirike juu yake. Hiyo ni nini?
Asiweke daraja kama ngazi,
Asiweke daraja, asiweke stairs zinapanda kwenda kwa madhabahu.
Steps.
Otherwise uchi wako utafanya nini? Utaonekana. So madhabahu haya hayakuwa yanajengewa ghorofa, lakini elewa ya kwamba madhabahu ya miungu hujengewa pia ghorofa. Mimi nilikuwa India, most of the temples ziko kwa mountain, na ukienda kwa hizo temples unapanda daraja. So Mungu pia alikuwa anawakumbusha, ni kama anafahamu walikuwa Misri, na Misri madhabahu yalikuwa yanapandwa kwa daraja.
Na chini.
Fact, nilikuwa moja iliko city inaitwa Bangalore in India. Ni temple ya Krishna. Na unapoingia unaimba, unaongeaongea Krishna na lugha nyingine unapewa somebody Krishna, sijui nani Krishna, nani Krishna, ukikanyaga stair moja moja ukienda. Tulipoingia pale tukapata Mungu Krishna amechongwa na ni kwa dhahabu pure. Ndio mara ya kwanza niliona pure gold. Pure gold. Kuanzia kichwa mpaka chini amechongwa Mungu Krishna.
Lakini point ni hii, unapoenda kwa hayo madhabahu yao kuna daraja. So Mungu anaposema hivyo, anataka kwanza, amewaambia mtoe matendo ya mwanadamu katika ibada zangu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Haya ni mambo ya patakatifu. So kwa habari za mahali patakatifu usiweke human devising, matendo ama mabunifu ya nani? Ya mwanadamu. Jambo la pili, usifanye jinsi miungu waabudu miungu wanafanya.
Fine.
Lazima ufanye vile Mungu anafanya nini? Anataka. Kwa hivyo Mungu hakutaka mambo ya patakatifu yachukue sura ya upande ule wa shetani. Hapana. Alitaka ifanyike kwa utukufu wake. Of course anasema ili uchi wako usionekane. Inaeleweka, yawezekana kulikuwa na mengine angeelezwa, lakini sitaki kueleza hayo. Kile nataka kueleza ni kwamba isichukue ibada ambayo Mungu hangependezwa nayo ama ingepoteza utukufu kwa nani? Kwa Mungu. Kuna jambo nataka kusema.
Nasema hiyo verse yenye umesoma. Huenda inawezekana kuna swali ambalo lilikuwa limeulizwa mahali. Wakati unataka kuomba Mungu, tuseme unaenda kulala na hujavaa nguo, maana yake unaomba Mungu ambaye ni mtakatifu. Inafaa mtu uvae ujifunike vizuri, ama unaweza vaa vile ulivyo. Kulingana na hiyo verse naona kama nyinyi mnaonaje? Mimi naona ya kuwa usiamkange tu una nguo unaomba Mungu uko uchi.
Inategemea situation.
Maanake Mungu amesema uchi wako usionekane, maanake ni mahali patakatifu.
Ninajua ni mjadala mkubwa sehemu hiyo, lakini ndugu mmoja ametaja alipokuwa anaendelea kuongea, amesema ya kwamba tuabudu Mungu kwa heshima iwezekana. Jiwasilishe kwa heshima ambayo ungejiwasilisha kwa mfalme wa dunia, lakini huyu si wa dunia, ni mfalme wa wafalme.
Wafalme.
Kuna hali ambazo Mungu hukusikiza jinsi ulivyo. Ukienda shambani kulima, endelea kuomba. Ukiwa na yale matambara ambayo unayavaa kwa sababu unaguzana na udongo, endelea kuomba. Hiyo ndio hali imeruhusiwa kwa kazi ya shamba. Huwezi vaa suti kwenda shambani kwa sababu unataka kila wakati ukiongea na Mungu uko kwa suti. Mnanipata vizuri? Lakini hii ambayo inazungumziwa ya kuomba ukiwa na uchi wako unapoenda kulala, wewe ni mgonjwa. Ikiwa wewe si mgonjwa, chukua hali nzuri. Mnanipata vizuri? Lakini ikiwa wewe ni mgonjwa na hauna uwezo wowote na kwa sababu fulani iko vile iko, endelea kuomba. By the way, wacha niwaambie mbona nasema issue si sana ati ni mbona ninasema ya kwamba mahali haiwezekani uwe na mavazi. Kwa mfano, ukiwa unaoga, unafaa kuomba ama unafaa kusimamisha maombi?
Simamisha maombi.
Naomba tu.
Ukiwa unaoga, unafaa kuomba ama uwe unasimamisha maombi ili ukimaliza kuoga ndio uombe Mungu?
Unaweza piga maombi ukiomba.
Mbona unaomba ukioga?
Si ndio?
Haya, makita
Haya, ukiuliza mbona unaomba ukioga, nitafutie aya ya Biblia inasema omba bila kukoma ila tu
takatifu.
Ukioga.
wakati unaoga.
Surely. Kuna Biblia inasema there is time for season and everything.
Sisi
Sikiza watu wa Mungu, omba bila kukoma ni maana yake ni kwamba be in the attitude of prayer continually. Nyinyi mnafikiria Bathsheba angekuwa katika hali ya kuendelea kutafakari maombi akisema ya kwamba Mungu iwe hivi na hivi na hivi, si angekingwa kutoka kwa hatari ya huyu Daudi?
Daudi angeleta shida. Ingekingwa.
Ni mimi nawaza tu, sijui mnawaza nini. Wapendwa, wacha niwaambie,
BC outside.
kitambo watu walikuwa wanaogea mtoni, si ni kweli?
Hata saa hii wengine.
Unapata watu wanaoga hapa na kuna curtain fulani ya miti ambayo inazuia wanaume na wanawake. Mwanaume anaoga alafu apate bahati mbaya yule mwanamke hakuingia kwa curtain vizuri. Mnanipata vizuri? Kama hakukuwa kwa mood, kwa attitude ya maombi, ataanguka ama ataanguka?
Ah, basi.
Ataanguka. Kwa hivyo anapooga pia kuwa katika the attitude of prayer. Lakini najua maombi yanazungumziwa hapa is special time for prayer. Ni sawa? Special time for prayer, make it special.
Jiwasilishe vizuri kwa Mungu, that is the common principle. Lakini Mungu anaweza kukusikiza kwa hali yoyote ikiwa hiyo hali haingebadilika na imebidi. Si hilo swali liko sawa? So ibada hizi zikafanyika kama hizo. Sasa sikia hii historia kidogo ili tusonge mbele kidogo. Historia ya hekalu ndio naendelea nayo, ni sawa? Actually what I'm doing is the history of the sanctuary. Ilianza na wana kondoo kule Edeni, ikaendelezwa katika vizazi hivyo, wakafundishwa hadi wakati wa Israeli pia wakaambiwa, hata kama mmetoka Misri, hakikisha mnaweka madhabahu na mtoe kondoo na wanyama wale kuashiria ukombozi katika Yesu Kristo.
Edeni.
Tuko pamoja? Sasa sikiza, walipofanya hivyo bado Israeli hawakuelewa mpango wa wokovu. Wacha niwaambie mbona hawakuelewa. Mnakumbuka Israeli wanafika mahali ambapo walienda mateka Misri. Walikaa miaka ngapi huko? How many years walikaa Misri? By the way, Abrahamu alitabiriwa mambo haya. Alitabiri mwenyewe kupitia kwa uwezo wa Mungu. Ibrahimu akatabiri ya kwamba wana wa Israeli wataenda mateka miaka mingapi? 400 years. Sasa nisikize. Day one in Egypt. Day one in Egypt. Siku ya kwanza Misri hadi siku ya mwisho wakiwa Misri. Hii ni miaka ngapi?
400.
400. Sasa swali langu ni hivi, wale wana wa Israeli walioingia Misri siku ya kwanza, day one. Kumbuka hawa walioingia siku ya kwanza walikuwa tayari wamewahi kupata habari kutoka kwa mababa zao ya kwamba mpeane mwana kondoo kwa msamaha wa dhambi. Hawa walikuwa na habari walioingia siku ya kwanza kule Misri mateka. Kumbuka Misri hawaendi kuwa na ibada za Mungu. Wanaenda kukutana na ibada za miungu, wanaenda kukutana na mateso na uwezekano huko hata ibada za Mungu zitafanya nini? Zitakoma. Wataanza kusahau. By the way, si tofauti na wakati huu wa corona. Kuna watu kwa sababu makanisa yamefungwa wameanza kusahau Mungu. Haya, tuendelee, wachana na hiyo. Nauliza swali, wana wa Israeli walioingia siku ya kwanza, swali, kuna hata mmoja alikuwa hai siku ya mwisho baada ya miaka 400?
Hakuna.
Kuna hata mmoja alikuwa hai? Hakuna.
Hakuna.
So wanapotolewa Misri wakienda kwa nchi ya ahadi, hakuna hata mmoja aliwahi kujua vile mambo yalikuwa yanafanyika. Sijui kama mnanipata vizuri. So wataendelea kuabudu Mungu vipi? Hiki ni kizazi cha watoto ambao walizaliwa Misri, wakakuwa Misri, wakaona ibada za miungu. Sasa wanatolewa Misri, wanaambiwa abudu Mungu. So mnaonaje? Watamwabudu ipasavyo? Je, hata wacha niende hivi, wataelewa mpango wa wokovu kupitia kwa mwana kondoo? Will they understand? Hawataelewa vizuri. Walijaribu kuelezwa, wakaambiwa weka madhabahu, mfanye hivi. Ndio maana Mungu amewaambia msiweke daraja, maana walikuwa Misri na walizoea madhabahu ikitengenezwa unaweka daraja. Mungu akawaambia msiweke. Lakini licha ya kueleza bado Israeli hawakuelewa.
Hawakuelewa.
So Mungu afanye nini? Mnaonaje? Bwana asifiwe. Mungu afanye nini?
Awasaidie waelewe.
Sasa lazima Mungu awasaidie waelewe.
Waelewe.
Amejaribu kueleza ni madhabahu na mwana kondoo, lakini wanashangaa, Mungu unasema tutaokolewa kupitia kwa mwana kondoo akiashiria Yesu Kristo, inamaanisha nini? Hatuelewi. Wapendwa, sikiza, hata leo hii yawezekana hata sisi hatuelewi kikamilifu mpango wa wokovu. So now Bwana Yesu asifiwe ya kwamba akawa tayari kuwafunulia zaidi ya hata mababu zao. Amina. Neema ama si neema?
Neema.
Na kwa sababu wao walifunuliwa, hata sisi tulio katika giza la kiroho sasa tumefunuliwa zaidi zaidi. Shika jambo hili sasa. Mungu akasema nataka kupeana a more comprehensive plan. Nimeonyesha tu ni mwana kondoo atamwaga damu, Lakini sasa wacha niwaonyeshe mpango wa wokovu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.